الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، sifa njema ni zake Allah subhanahu, na swala na salam tunamwombea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema ila yaumil qiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika mambo ambayo yanaweza kuwarudisha Waislamu katika mstari wa sawa, wakayaacha yale ambayo yanawapeleka pasipo, ni kuitambua historia yao na kuona wale waliotangulia katika masahaba wakiwa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi na wale waliokuja baada ya hapo nini walifanya. Kwani umma wa Kiislamu ni umma ambao una tarikh, ni umma ambao una historia, ni umma ambao kwa zama hizi kwa lolote ambalo unataka kulifanya kwa ubora wake, basi huwezi kosa wa kumuiga katika wale waliotutangulia. Ndio maana anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, abarru hadhihi al-ummati quluba wa a'maquha ilma wa aqalluha takallufa. Yoyote ambaye anataka kuiga basi awaige wale ambao tayari wameshakufa. Anasema hapa namaanisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu ambao walikuwa na nyoyo safi, walikuwa na elimu makini, hawakuwa wanajikalifisha katika taa na kuyafanya yale ambayo hawajaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunarudi nyuma katika historia. Hatutokuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala zama za masahaba, bali tunasonga mbele kidogo, tuanzie mwishoni mwa karne ya kwanza kuingia kwenye karne ya pili min alhijrati nabawiya. Tumwangalie mmoja katika wasomi na wanazuoni ambaye bila shaka katika historia yake kuna mingi sana ya kujifunza, kuna mingi sana ya kuiga. Ni mwanachuoni ambaye amepata jina wa huqa lahu dhalik, na alikuwa na haki ya kupata hilo jina, bali ni mmoja min al-a'immati al-madhahib al-fiqhiyya al-arba'a, bali ni mmoja katika wanachuoni wanne ambao wana madhehebu yale manne ya kifiqhi, wa huwa awwaluhum, na yeye ni wa kwanza wao. Innahu Abu Hanifa. Tunayekusudia kumzungumzia leo juu ya mimbari hii ni al-Imamu Abu Hanifa. Hili ndio jina lake maarufu.
Lakini hasa uhalisia wa jina lake anaitwa An-Nu'man ibn Thabit At-Taymi Al-Kufi. Jina lake An-Nu'man ibn Thabit al-maarufu Abu Hanifa. Huyu ni mwanachuoni ambaye ni mzawa wa mji wa Kufa. Hakuwa Mwarabu mwanachuoni huyu, lakini mwanachuoni ambaye alisikika, ni mwanachuoni ambaye katika zama zake alikuwa ni miongoni mwa wanachuoni walioshikilia hatamu ya ilmu. Alimamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit ni katika wanachuoni ambao historia yao ni pana, lakini leo huenda biidhnillahi tabaraka wa taala kwa ufupi wa muda wa khutba tukatoa vipengele viwili vya faida katika historia ya al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man. Sehemu ya kwanza ni katika jina lake, nasaba yake na uhalisia wake. Al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit amezaliwa mwaka wa 80 Hijria, mwaka ambao ilikuwa bado baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wako hai, kwani wa mwisho kufariki katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni mwaka 110. Bimaana sahaba wa mwisho anafariki, Alimamu Abu Hanifa ana takriban miaka 30. Kwa hiyo wako baadhi ya masahaba ambao alikutana nao kama vile Anas ibn Malik pamoja na wengine katika masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Ijapokuwa historia inaeleza alikutana na masahaba, lakini alikuwa bado hajaingia katika kipindi cha kutafuta elimu, wallahu a'lam. Al-Imamu Abu Hanifa asli yake hakuwa Mwarabu, kana kufiyan walam yakun arabiyan, kana farisiya al-asli walam yakun arabiya al-asl. Alikuwa asli yake ni Mfursi, ni Mwejemi, hakuwa na asli ya Kiarabu. Tunayasema haya ili tupate funzo moja. Huu ulikuwa ni wakati ambao Waarabu ndio watu walioshikilia bendera ya elimu. Wa kaifa la, ili hali Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa Mwarabu na anaongea kwa lugha ya Kiarabu, na wahyi alquran was sunna upo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati ambao Waarabu ndiyo nembo ya elimu. Wingi katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kanu araba, walikuwa ni Waarabu. Masahaba wengi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa ni Waarabu. Lakini Abu Hanifa pamoja na kuwa alikuwa ni Mwejemi, hakuwa Muarabu, lakini ni katika watu ambao katika zama zake, hususan wale ambao walikuwa si Waarabu, walikuwa mstari wa mbele katika kuitafuta elimu. Hii maana yake ni kwamba kama wanavyoeleza ahlul ilmi, siku zote elimu huwa haina mwenyewe, kwamba sisi ndio tuna asili ya usomi, sisi ndio masharifu. La, alilmu bitaallumi, elimu inatafutwa kwa kujifunza. Elimu hairithiwi kama zinavyorithiwa pesa. Elimu hairithiwi kama inavyorithiwa aina nyingine ya mali. Elimu inarithiwa bitaallum. Ni lazima mtu atenge muda wake ajifunze, na yoyote ambaye atatenga muda wake, huo muda akaukabidhi elimu, elimu nayo itajikabidhi kwake. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, man a'ta al-ilma kulla waqtihi a'tahu al-ilma ba'dahu, yoyote ambaye atatenga muda wake wote, ule muda akaukabidhi elimu, bimaana akautumia muda wake kwa ajili ya kuitafuta elimu, a'tahu al-ilma ba'dahu, elimu itampa baadhi yake, ay sayanalu ba'd al-ilmi, atapata baadhi ya elimu. Kwa hiyo alimamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit ni mfano katika mifano hai kwamba pamoja na kuwa hakuwa Mwarabu katika kipindi ambacho Waarabu walikuwa wanasikika na ndiyo wasomi, lakini yeye vile vile aliweza kuingia kwenye safu ya wasomi kwa jitihada aliyoifanya katika kuitafuta elimu. Bal wanahistoria wanasema zama hizi za kina Abu Hanifa ndiyo zama ambazo waliokuwa wingi katika wasomi hawakuwa Waarabu, walikuwa ni Waajemi, kanu min almawali. Kuna wanachuoni maarufu kina Makhul, kina Ata pamoja na wengine. Hawa ni wanachuoni wakubwa, hawakuwa katika Waarabu, kanu min almawali, walikuwa katika watu ambao si Waarabu na baadhi walikuwa ni watumwa.
Na Waarabu kipindi hiki waliacha kidogo kuisaka na kuitafuta elimu kwa sababu kuna vitu viliwashughulisha. Ndiyo maana kwa wale ambao hawakuwa Waarabu, kwao ikawa ni fursa kujitahidi na kuitafuta elimu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawabarik. Wanasema katika Daulatul Amawiya, katika utawala wa Daulatul Amawiya ndio zama ambazo walizaliwa kina Imamu Abu Hanifa. Na wakati huu Waarabu walikuwa wameshughulishwa na utawala, wameshughulishwa na hukumu, wameshughulishwa na kuzisimamia serikali. Kwa hiyo wale wasiokuwa Waarabu kwao wakaona hii ni fursa kwamba sisi tunaonekana ni jamii tulio nyuma, sisi hatuna nafasi katika serikali, hatuna nafasi katika utawala, hebu tuilinde heshima yetu kwa namna nyingine ya kuitafuta elimu. Ndio maana wanasema wataalamu, mara nyingine aibu inaweza ikawa sababu ya ukamilifu. Kwa maana gani? Yale mapungufu ulionayo katika jamii na ikawa jamii inakunyoshea kidole kwa mapungufu yako, inaweza ikafika wakati ile jamii ikajisahau, lakini wewe kwa vile vidole ulivyonyoshewa ikawa ni sababu ya kujifunga kibwebwe, kutaka kuiondosha ile aibu ulionayo. Lakini pia almawali waliingia katika uwanja wa elimu kwa kuwa wengi katika masahaba walikuwa na wafanyakazi wao, wasaidizi wao, watumishi wao ambao si Waarabu. Na kule kujumuika na masahaba Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ilikuwa ni fursa kwa hawa Waajemi kuchukua katika ilmu waliokuwa nayo masahaba, miongoni mwa ilmu walioirithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ashahid ni kwamba kama tulivyoanza kuwa elimu haina mwenyewe na wala elimu hairithiwi kama inavyorithiwa aina nyingine ya mali. Hivyo basi kila mmoja kama atakuwa na lengo la kuitafuta elimu, asiangalie nasaba yake, asiangalie jamii yake, asiangalie watu waliomzunguka wanamtathmini vipi. Kama atakuwa na jitihada katika kuitafuta elimu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah akambariki akamjalia na yeye kuwa ni min ahli alilmi alulama, kuwa katika wasomi wazuri sana, kama ulivyo mfano kwa alimamu Abu Hanifa An-Nu'man Ibn Thabit. Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa heshima ya nasaba, lakini alimpa heshima ya elimu. Na siku zote heshima ya elimu kama ilivyo heshima ya imani ina hadhi zaidi kuliko heshima ya nasaba. Ndio maana anasema mmoja katika wanachuoni walioandika historia ya al-Imamu Abu Hanifa kwenye kitabu alichokipa jina Manaqibu Abi Hanifa, al-Imamu al-Makki anasema at-taqwa, uchaji Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, a'la al-ansab wa aqwa asbab ath-thawab. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nasaba ya juu na ndiyo sababu adhimu ya kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaitaja kauli ya Allah subhanahu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufundisha heshima aliyokuwa nayo Bilal al-Habashi, Salman al-Farisi, Suhaib ar-Rumi, pamoja na kuwa hawa hawakuwa Waarabu, walikuwa Waajemi, lakini kwa fadhila ya Uislamu na elimu walioinasa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa walikuwa bora kuliko Abu Lahab, Mwarabu Mquraish, lakini Allah kambashiria moto wa huwa ala wajhi al-ardh. Na Bilal al-Habashi al-Ifriqi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamletea bishara ya janna wa huwa ala wajhi al-ardh, pale alipokwenda kwenye safari ya al-Isra wal Mi'raj. Allah akamuingiza peponi, akatalii ndani ya pepo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini katika yale maajabu aliyoyaona kwenye hiyo safari, siku moja anakutana na Bilal ibn Rabah, anamuuliza, ya Bilal, hivi kuna amali gani ambayo umeifanya unahisi ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi? Kwa nini ya Rasulullah? Akasema, kwa sababu nimesikia sauti ya viatu vyako fil janna, nimesikia sauti ya miguu yako unatembea ndani ya pepo. Huyu ni Bilal al-Habashi. Na Abu Lahab al-Qurashi al-Arabi, Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha Qur'an kumbashiria moto, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablun min masad. Kwa Kwa hiyo yoyote atakayejifunga kibwebwe katika kuitafuta elimu, Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia hiyo elimu, na wala elimu haizunguki baina ya watu kama vile inavyozunguka mali, kama vile unavyozunguka utajiri. Kwanza baba yangu mimi ana fedha, kwa hiyo hata nisipofanya kazi akifa nitarithi. Baba yangu ni tajiri, hata nisipofanya kazi akifa utajiri utahamia kwangu. Alilmu laysa kadhalik, ilmu haiko hivyo. Huwezi ukasema baba yangu msomi bana akifa nitarithi elimu, labda utarithi vitabu, na mpaka unavirithi sio vitabu tena, itakuwa ni makaratasi, sababu utakuwa huwezi kusoma kile ambacho kiko ndani ya vitabu. Alimamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit alianza maisha yake ya kuitafuta elimu, akasoma kwa mashekhe kadha wa kadha, lakini ilifika wakati akaona kwamba labda hapa alipofikia katika ilmu ni mahala pazuri. Lakini kabla ya hapo shughuli yake rasmi al-Imamu Abu Hanifa ilikuwa ni mfanya biashara. Ila mji ambao amezaliwa, mji wa Kufa Iraq, ulikuwa ni mji ambao una fitna nyingi, ni mji ambao una mijadala mbalimbali, ni mji ambao una makundi mingi sana ya kizushi. Kwa hiyo Alimamu Abu Hanifa amezaliwa katika kipindi ambacho yani ule mji umechangamka katika namna hii, na yeye akajikuta anaingia katika hii midahalo, katika mijadala bila ya kutaka. Lakini wale waliokuwa wanamwangalia walikuwa wanaona kijana huyu hajasoma, lakini kama ingesoma kwa maarifa alionayo hivi sasa, basi ingekuwa mtu wa ajabu. Siku moja akakutana na Alimamu Ash-Sha'bi alayhi rahmatullahi ta'ala, na huyu ni mwalimu katika walimu wa Abu Hanifa. Alimamu Sha'bi akamsimamisha Abu Hanifa akamwambia, ila aina takhtalif, kila siku nakuona unakwenda unarudi, hivi unakwenda wapi? Akamwambia, akhtalifu ila suq, ninapopita hapa mimi huwa naenda sokoni. Akamwambia, hapana, sikukusudia hivyo, nakusudia unakwenda wapi kujifunza elimu? Akamwambia, hapana, mimi sio mwanafunzi, hata unaponiona katika mijadala ni ile kujitutumua tu, lakini mimi hasa ni mfanya biashara. Akamwambia, kijana, nimekuona mara nyingi akili yako wewe ni nzuri, na nakuhusia, hebu tenga muda wako, kama unavyokwenda sokoni uwe unakwenda pia kwa wanachuoni kwenda kusoma. Na uhakika kama utatenga muda wako kwa ajili ya kusoma, kwa navyo kutazama na kukutathmini, itafika wakati wewe utakuwa ni msomi mkubwa sana. Alimamu Abu Hanifa haya maneno yalimkaa. Kuanzia wakati huo akaanza jitihada katika kuitafuta elimu. Na hapa katika faida tunazozipata, mara nyingine mtu anaweza kushajiishwa kwa maneno, tena maneno madogo, lakini yakabadilisha historia ya mtu, yakambadilisha yule mtu kwa ujumla wake, kama ambavyo mtu anaweza kuvunjwa morali pia kwa maneno madogo, kwamba wewe unasoma hivi, unataraji kwamba kwa kusoma kwako itafika wakati na wewe utakuwa shekhe, yani watu wote wawe mashekhe na wewe pia uwe shekhe. Inawezekana haya maneno yakamrudisha mtu nyuma, lakini ukimwambia maneno mazuri, mashaallah, wewe ni mwanafunzi mwenye jitihada, na jinsi ninavyokuona ukiendelea hivi itafika wakati utakuwa wewe ndio wewe. Inawezekana haya maneno yakamhamasisha, na wengi katika wanachuoni wallahi walihamasika kupitia maneno ya mashekh zao. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala ameandika kitabu chake maarufu Sahihu al-Bukhari, ni kitabu cha pekee katika vitabu vilivyokusanya hadithi sahihi. Hivi mnatambua kwamba miongoni mwa sababu zilizopelekea Al-Imam al-Bukhari kuandika kitabu hiki ni maneno ya mwalimu wake. Ametaja yeye mwenyewe kwamba ana sababu tatu zilizompelekea akaandika Sahihu al-Bukhari. Miongoni mwa hizo tatu, moja ni maneno ambayo ameyasikia kutoka kwa shekhe wake Ishaqa ibn Rahawayh. Ni maneno ambayo yalimtia motisha, ni maneno ambayo yalimuhamasisha. Kwa hiyo Alimamu Abu Hanifa baada ya kuambiwa hivi na Alimamu wa Sha'bi, akaona sasa imefika wakati na mimi nitenge muda wangu kwa ajili ya kujifunza. Kweli akawa muda anakwenda kwenye biashara zake na muda anakwenda kujifunza mpaka akafikia kiasi kikubwa cha ilmu. Lakini ikafika wakati kuna jambo likatokea, na ni jambo ambalo tunapata mafunzo ndani yake. Alitoka Iraq akasafiri kuelekea Basra. Anasema qadimtu al-Basra, nilikwenda mji wa Basra, ili hali nina uhakika anni la usalu an shay'in illa ajabtu anhu, kwamba hakuna swali lolote la dini nitakaloulizwa isipokuwa nitalijibu. Niko vizuri, nikijitathmini naona ilmu yangu madhbut. Qala fasaluni an ashiya falam yakun indi jawab, Lakini cha ajabu nilivyoingia Basra nikaulizwa maswali mingi ya kielimu, sikuwa najibu la swali hata moja. Anasema baada ya kushindwa nikaamini kwamba alilmu bahri, waja'altu ala nafsi an ulzima Hamadan, nikaazimia katika nafsi yangu kwamba lazima nibaki na mwalimu wangu ambaye anaitwa Hamad, Hamad ibn Abi Suleiman. Anasema falazamtuhu 18 sana, nikabaki najifunza kwa Hamad ibn Suleiman takriban miaka 18. Hapa funzo kubwa tunalolipata kwamba ilmu ni kitu ambacho pia kinahitajia jitihada kama ambavyo kinahitajia muda mrefu. Hauwezi kusoma mwezi mmoja ukawa na wewe shekhe mkubwa wahalalisha waharamisha. Huwezi ukasoma miezi mitano sita na wewe umekuwa ni mwanachuoni mkubwa wasema utakavyo. La, ilmu inahitajia kipindi, ilmu inahitajia muda. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kipindi chote alichokuwa mtume alikuwa bado ni mwanafunzi, miaka 23 alikuwa bado ni mwanafunzi wa Jibril alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anamuamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amuombe Allah subhana ziada ya elimu, wa qur rabbi zidni ilma. Ndani ya Makka wa qur rabbi zidni ilma, ndani ya Madina wa qur rabbi zidni ilma. Ndio maana katika watu wasumbufu kwenye ulimwengu wa elimu ni watu ambao wana ilmu haba, mpaka wamefikia baadhi ya wasomi kusema nisfu ilmi adharu min aljahli, nusu elimu hii ina matatizo kuliko ujinga. Sababu mjinga atanyamaza, anajua mimi mjinga jamani, he wallah qulu li asma, niambieni nitasikiliza. Lakini yule ambaye ana nukta nukta za elimu anakuwa msumbufu sana, anaona kwamba yeye ni msomi, hakuna msomi kuliko yeye. Ndio maana anatuambia Ali ibn Abi Talib, law sakata aljahilu laqalla alkhilaf, hawa wajinga wajinga lao wangenyamaza kusingekuwa na ikhtilafu kubwa. Kwa hiyo yule ambaye ana dhamira ya kusoma basi aamini kwamba safari ya masomo ni safari ndefu, anatakiwa atenge muda wa kutosha. Leo nyinyi hapa mpo mnahifadhi Qur'an, kuna wengine wakishamaliza tu Qur'ani amekabidhiwa msikiti, basi kamaliza, yani ndio ilmu imefika mwisho, hasikii haoni kwamba mimi imamu naswalisha msikiti mkubwa, napata mshahara mkubwa, una nini? Nimehifadhi Qur'an. Thumma amma ba'd la shay, hajui hata tafsiri ya suratul Fatiha, hajui tafsiri ya suratul Ikhlas, hajui pakitokea mushkila wa huwa yusalli bin nas madha yaf'al, hajui anafanya nini. Ndio maana iliwahi kutokea imamu siku hiyo kaharibu, anawageukia watu maskini, amehifadhi Qur'an, watu wamempigia subhanallah, akasema kwani kulikoni jamani? Amehifadhi Qur'an lakini la yafqahu min as-salati shay'an. Kwa hiyo ilmu inahitajia kipindi kirefu, inahitajia muda mrefu. Kuna tukio lilitokea linalomuhusu alimamu Abu Hanifa pamoja na mwanafunzi wake Abu Yusuf. Ni tukio ambalo lina mafunzo mingi sana, hususan kwa wale ambao wanaridhika na ilmu haba, lakini tutalisimulia tukio hili kwenye khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، العلم يحتاج إلى طول زمان. Ilmu siku zote kwa yule ambaye amekusudia kuwa mwanachuoni basi inahitajia muda mrefu wa kujifunza. Alimamu Abu Hanifa alikuwa na wanafunzi wengi, lakini kulikuwa na wanafunzi wawili mashuhuri sana katika wanafunzi wa Abu Hanifa, Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani na mwingine anaitwa Al-Qadhi Abu Yusuf. Jina lake ni Yaqub ibn Ibrahim, lakini almaarufu yake ni Abu Yusuf. Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani na Al-Qadhi Abu Yusuf hawa walikuwa ni wanafunzi maarufu katika wanafunzi wa Abu Hanifa, na ni wanafunzi ambao Allah aliwafungulia katika milango ya ilmu mpaka kwenye baadhi ya masail walikuwa wananakishiana na kujadiliana na shekh wao, na mara nyingine kauli yao inakuwa ndiyo kauli ya sawa kuliko kauli ya shekh wao.
Alqadhi Abu Yusuf akiwa bado ni mwanafunzi, kuna kipindi aliwahi kuumwa. Alimamu Abu Hanifa alikuwa anamtembelea mara kwa mara, lakini siku moja alikwenda kumtembelea mwanafunzi wake, fawajada anna almaradha qad ishtadda bih, akaona maradhi yamemzidia. Abu Hanifa akatokwa na maneno ya huruma, akasema, Abu Yusuf, umezidiwa namna hii, na wewe ni mwanafunzi niliyekuwa na kutegemea, umefikia hatua ya mbali sana, na wallahi lau utafariki basi umma utakuwa umepoteza ilmu kubwa. Aliyasema haya maneno, waliokuwa pale walimsikia, lakini Abu Yusuf hakuweza kumsikia kwa hali ya maradhi aliyokuwa nayo. Sha Allah, Allah akataka baadaye Abu Yusuf akapona. Abu Yusuf alipopona akasimuliwa kwamba siku moja alikuja mwalimu wako hapa Abu Hanifa, akasema 1 2 3 4 5. Abu Yusuf akasema, ala, maana ya maneno ya shekhe wangu ni kwamba na mimi nishakuwa shekhe. Kama shekhe kasema lau mimi ningekufa basi umma ungepoteza ilmu kubwa, manake jamani, na mimi shekhe, kuanzia leo siendi kusoma, njooni msikitini na mimi naanzisha darasa langu. Kweli Abu Yusuf akaanzisha darasa lake, watu wakawa wanakuja kusoma. Taarifa zikafika kwa Abu Hanifa. Habari hizi amezitaja al-Imam Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Al-Muntazim fi Tarikhi al-Umami wal-Muluk, lakini vile vile amezitaja al-Imam al-Baghdadi kwenye Tarikhu Baghdad. Abu Hanifa akapata taarifa kwamba mwanafunzi wao kapona, ila kaanzisha darsa na yeye hataki tena kuja kusoma kwako. Alimamu Abu Hanifa akamtuma mtu mmoja kwenda kwa Abu Yusuf, akampa swali ambalo lengo lake ilikuwa ni kumpima Abu Yusuf na kumuonyesha kwamba pamoja na kuwa nilikusifia, lakini bado unatakiwa kusoma. Akamwambia, sir ila Abi Yusuf, nenda kwa Abu Yusuf kule alikoanzisha darsa yake na muulize swali hili. Mfano, mtu amepeleka nguo kwa mpaka rangi, anataka apakiwe rangi, aandikiwe jina, whatever. Amepeleka nguo kwa mpaka rangi ili ampakie rangi. Baada ya siku kadhaa amekwenda kwa yule mpaka rangi, akamwambia, bana, nguo yangu tayari, naomba unipe. Mpaka rangi akamwambia, wewe huna nguo hapa, hujawahi kunipa nguo, sina nguo yako, niondokee. Yule bwana akaondoka. Kisha baadaye tena akaja tena, bana, nataka nguo yangu. Kweli kwa mara ya pili moyo wake ukalainika, akampa mwenye nguo nguo yake, baada ya kuwa ile kazi aliyotakiwa ifanye kwenye nguo ameshaifanya. Sasa muulize, je, huyu mpaka rangi atatakiwa alipwe ujira wake ama hatotakiwa kulipwa? Muulize hivi hivi nilivyokuambia. Kwa mara ya kwanza akafuatwa akasema sina nguo. Kwa mara ya pili akakubali na akaikabidhi nguo, ile hali ameshafanya kazi aliyotakiwa kufanya. Muulize, je, huyu mpaka rangi anatakiwa alipwe ama hatakiwi kulipwa? Kisha akisema anatakiwa alipwe, mwambie umekosea. Akisema hapana, huyu sio wa kulipwa, pia mwambie umekosea. Kweli yule bwana akaenda kwa Abu Yusuf akamuuliza lile swali. Abu Yusuf akatafakar, akasema huyu ni wa kulipwa, si kazi amefanya, yeye anatakiwa alipwe. Yule bwana akamwambia akhtata, umekosea. Akafikiria tena kwamba hapana, huyu hatakiwi kulipwa kwa sababu alishawahi kuulizwa akasema hana ile nguo, hatakiwi kulipwa huyu. Akamwambia akhtata, pia umekosea. Abu Yusuf akachanganyikiwa, sababu majibu ilikuwa ni moja kati ya maneno mawili, alipwe au asilipwe. Kasema hili akaambiwa hapana, kasema hili pia akaambiwa hapana. Akajua kwamba hili swali limetoka kwa shekhe wake Abu Hanifa. Akafunga safari mpaka kuelekea kwa Abu Hanifa, akamwambia kuna mtu amekuja kuniuliza 1 2 3, hili swali nafikiri linatoka kwako. Akamwambia naam, lakini nasikitika kwa mtu ambaye amejifanya kuwa ni shekhe alafu swali la aina hii linamshinda. Man dhanna annahu qad istaghna 'anil ilmi falyabki ala nafsi. Akayasema haya maneno Abu Hanifa, man dhanna annahu qad istaghna 'anil ilm, yoyote atakayedhania kwamba kwa hii level aliyofikia hahitaji tena kusoma, falyabki ala nafsi, ajililie huyu ameangamia. Kisha alimamu Abu Hanifa akampa jibu sahihi la lile swali, Na hilo jibu mimi sitolitoa, ili na nyinyi muendelee kusoma, mtakutana nalo hilo jibu sahihi kwenye vitabu insha Allahu taala. Hii ni sehemu katika historia ya maisha ya Alimamu Abu Hanifa. Kama tulivyoeleza, kuna mingi sana ya kujifunza, lakini kubwa ni lazima tujitahidi katika kuitafuta ilmu ili tuipate ilmu kama walioipata wema waliotangulia. Ilmu si masala ya siku moja, si masala ya wiki moja, si masala ya mwezi mmoja, bali ni masala ambayo yanahitajia muda mrefu. Angalia nyinyi wanafunzi mnaosoma skuli, mmeanzia chekechea, hakuna mwaka mmoja, miaka miwili. Mkitoka hapo mnakwenda primary mpaka darasa la 7. Mkitoka hapo sasa hivi primary imeboreshwa, sekondari nayo pia ni primary, miaka 4. Ukitoka hapo unaenda A level miaka 2, ndio uende chuo. Ukishamaliza chuo digrii ya kwanza, kuna digrii ya pili, kuna digrii ya tatu, mpaka mwisho huko. Inawezekana ndani ya miaka 30 unasoma tu. Na kama leo umemaliza form 4 una certificate yako, eti unakuja kwetu unasema mimi msomi, wewe sio msomi. Yaani aliyehitimu form 4 sasa hivi hamna kitu. Lakini angalia kasoma miaka mingapi? Kuna miaka 7 ya primary, kuna miaka 4, takriban miaka 11. Ukichanganya na hii ya huku nyuma inawezekana ikawa miaka 13. Lakini leo katika jamii ukiwa na form 4 certificate hivi, wewe bado huna kitu kikubwa. Watu watajua kwamba unajua kusoma, unajua kuhesabu na unajua kuandika. Bi maana ilmu bado inahitajia muda mrefu, wala hiki kipindi kifupi hakitoshi. Hivi ndivyo ilivyo ilmu yote, iwe ni ilmu ya sheria ama iwe ilmu nyingine yoyote, inahitajia muda mrefu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na subra katika njia ya kuitafuta elimu, na Allah atufikishe katika malengo yetu ambayo ni malengo sahihi. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أرنا اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم قو شوكة المسلمين. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.